Ajali zaendelea kushamiri katikati ya jiji la Dar es Salaam zinazohusisha magari makubwa aina ya lori. Mpenzi mtazamaji, leo hii nakuletea ajali ya gari la mafuta kutoka kampuni ya BIL, yani BIL, iliyotokea maeneo ya Mwananchi kabla ya kuvuka reli. Katika jitihada za kumtafuta dereva wa chombo hicho bila mafanikio, mashuhuda wa tukio walisema dereva amekimbizwa hospitali ambapo anaendelea kupatiwa matibabu. Shuhuda wa tukio na wadau wa usalama barabarani watoa maoni yao.
Ajali ilipotokea ni kwamba huyo dereva alikuwa anatokea huku maeneo ya Tabata. Alivuka maeneo hayo unavyoona, kama unavyoona kwenye huo mti hapo. Kabla kufika hapo, anasema gari yake ilikata moto ghafla. Kwa hiyo akakosa breki. Kwa hiyo ili kuepusha ajali nani matatizo mengine zaidi, akaona iegemeze pembeni hapo, ndio ikaingia kwenye ule mti pale. Ushauri wangu ni kuzingatia nani wa vyombo, matengenezo. Sababu gari inavyoonekana kidogo pale, nafikiri kwenye masuala maintenance hayako vizuri zaidi.
Ni dereva wa lori, bali sasa hivi siko kwenye mzunguko, tunazungumzia kuhusu hii ajali. Hii ajali iliyotokea hapa Mwananchi Tabata, kwa uhalisia dereva mwenzangu amesababishiwa, na vile vile ukiangalia kwa uhalisia unaoonekana wa barabara, mbele kuna tuta na tuta hili halina alama yoyote, halina alama yoyote inayoonyesha hapa kuna tuta, lakini inaonekana wa mbele aliyokuwa ametangulia kwenye hii ajali aliona kwamba kuna tuta, na huyu bwana anayekuja nyuma mwenye gari ya mafuta hii alivyoona wa mbele kasimama na alikuwa spidi, naona au kulingana ile gari yake sio nzuri, kusimama ikashindikana, ili asiweze kusababisha ajali ikabidi achague kwa kwenda. Ndio matokeo yake safari yake imeishia hapa kama mnavyomuona hapo. Lakini kwa uhalisia kabisa tuta hili halina alama yoyote. Kwa hiyo serikali kama serikali tungeomba muongezee hata muweke alama inayoonyesha kwamba pale kuna tuta na waongezee mistari ya zebra. Basi tungeomba serikali yetu iangalie kwa hilo, kwa sababu huyu bwana kahatarisha mali ya tajiri, kahatarisha mzigo wa watu kukosa kufika kwa wakati. Kwa hiyo basi ndio tunaomba serikali yetu itusikie.
Naitwa Ramadhani Mohamed Pazi, naishi Tabata Kisukuru. Kwa ushauri wangu kwa madereva, tuwe makini kwa mwisho wa mwaka huu, ajali zinakuwa nyingi sana, na tuzingatie sana alama za barabarani. Madereva wengi huwa tunaona kabisa pale kuna alama ya kivuko cha kwenda kwa miguu, utakuta mtu anakwenda tu aangalii. Kwa hiyo sisi madereva tuwe makini kwa uendeshaji wetu, tufuate alama za barabarani. Kama kuna kona tujue hapa kuna kona, hii alama inaniambia kwamba hapa mbele kuna kona. Na kama kuna kivuko cha barabara cha kwa waenda kwa miguu, basi unasimama kwanza kidogo, watu hao wanapita na wewe unaondoka. Tusiwe na haraka sana, na hasa ni huu mwisho wa mwaka, ajali zinakuwa ni nyingi sana. Kwenye gari lako, kama nadhani mimi dereva makini kabisa, kama gari hujalitoa lazima ukague, uangalie breki zako ziko sawa, kila kitu chako kiko sawa, ndio unawasha gari, unaanza safari yako. Na sehemu kama kuna spidi ya 80 basi nenda 80. Kama ninakwambia hapa 50 basi uende 50. Tunafuata sheria za barabarani.
Ushauri kwa watu wanaoendesha vyombo vibovu ni madereva wanahitaji wenyewe, kwa sababu kama mathalan tajiri yupo, una ubavu wa kuongea na tajiri wako kwamba bwana, gari hii kuna tatizo hili tatizo hili, unaona hataki. Wapo kumbuka, vipo vyombo vya kwenda kuzungumza navyo kwamba niko na dereva wangu, lakini kazi yani gari ni mbovu, lakini hajali kutengeneza gari. Kwa sababu wewe kwa kweli, kwa sababu ni dereva huna uwezo wa kutengeneza ile gari, lakini sasa tajiri si upo, kaa na tajiri wako, kuna kitu kadha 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 kadha, ameshindwa, basi unachomoka pale, unaenda kwa sehemu ambayo husika na kwenda kuzungumza matatizo yako ili mathalan urekebishiwe gari.
Na matajiri nao wasiwe wachungu sana kwenye kutengeneza magari, kwa sababu wapo matajiri wengine wajinga wajinga pia. Yaani swala la kutengeneza inakuwa ni issue na gari ni ya kwake. Unaona? Itengenezwe gari ikae barabarani ili kila mtu aone kwamba gari ile inayotembea ni nzuri, na gari inapotembea unasifiwa tajiri na dereva wote mnasifiwa kwamba gari ya mtu fulani bwana nzuri.